Bana, moja ya sekta ambayo inalipunguzia taifa changamoto za ajira nchini Tanzania ni sekta ya burudani ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye upande huo wa burudani nchini Tanzania. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV. Leo tuko na meneja Doze ambaye anafanya kazi pia kwenye mziki wa Bongo Flava kama kusimamia wasanii mbalimbali, video vixen na mambo mengine mengine yanayohusiana na mziki wetu wa Tanzania. Sasa kuna mengi ya kuzungumza na yeye juu ya ajira hizi za vijana ambazo zinaendelea ndani ya taifa hili hapa la Tanzania, na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Ebana, acha nikusalimie tena we mtazamaji wa Taarifa Africa TV, lakini utakuwa mjanja sana kama umesubscribe na ukalike na ukacomment pia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo unaziona hapo kwenye chaneli yetu. Sasa acha nikupe hongera pia kama ni kwa mara ya kwanza leo umepata nafasi ya kuungana na sisi. Hii hapa ni Taarifa Africa TV na hewani ni Power 255 ambayo inaongozwa na ndugu yako hapa anaitwa Modizo. Behind the camera yupo ndugu yangu mzee wa Chei, na kwa mbali unamuona bwana ndugu yetu ambaye anasupport pia mziki wa Bongo Flava anaitwa Meneja Doze. Kuna mengi ya kuzungumza, kuna mengi uyafahamu ambayo inawezekana kati yayo ambayo uyafahamu unayasikia pia kupitia radio station au kwenye vyombo vingine vingine vya habari. Sasa tunaye mshikaji wetu bwana Doze, inakuwaje?
Bwana poa kabisa mzee.
Kama kawa kiongozi.
Kama kawa kabisa bro.
Bana, kwanza hongera kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava na wamepitia kwenye mikono yako.
Bwana shukrani sana bro, shukrani sana sana sana.
Kwa ufupi tu wanaokutazama sasa hivi wanataka kumfahamu Doze ni nani yani?
Doze ni mtu fulani ambaye anaishi kawaida, anawapenda watu, anaishi na watu vizuri, lakini mtu ambaye anatumia akili nyingi kwenye ubunifu ama uandaaji wa kazi yake yoyote ambayo itakokuwa inatakiwa kutoka kwenda kufika kwenye jamii. Yeah.
Bana, iko hivyo na hisi umeelewa kidogo sasa nani Doze, na mpaka sasa hivi nafasi yako iko wapi kwenye kusapoti mziki wetu huu wa Kitanzania?
Nafasi yangu mimi nasimama kama meneja ambaye nasimamia project za wasanii tofauti, lakini pia nasimamia studio ya muziki na mavideo vixen na kusapoti baadhi ya watu wengine ambao wanadili na vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya entertainment. Yeah.
Tumeona kila kukicha jina na heshima yako inazidi kuwa kubwa sana kwenye industry ya mziki wetu kwa sababu ya yale tu ambayo unayafanya. Sometime mtu anaweza akaja hahitaji fedha lakini akawa anahitaji mawazo, lakini meneja Doze akafanya hivyo na mtu akafanya kitu bora sana kama alivyotegemea kwenda kupata mawazo kwa Doze. Sasa hivi tunavyopiga hii exclusive, ni wasanii gani ambao wanafanya kazi chini ya meneja Doze?
Wasanii ambao waliokuwepo kwa sasa hivi sihitaji niwataje kwa sababu bado sikuwatambulisha, ila mimi kuna kwa sababu na play part mbili. Nasimama as a manager, lakini pia kuna upande nasimama as a like kama promoter, unajua. Kwa kuna mbali na wasanii wangu, kuna wasanii wengine ambao waga wananifuata ili niweze kuwa support muziki yao, unajua. Kwa waga nasimamia project, kwa kuna project tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi kuna project ya msanii kutoka Switzerland, I think yani kesho au next week watu wataanza kuiona inaruka, anaitwa Platform. Huyo ndo msanii ambaye sasa hivi niko naye na ndo natakiwa niachie project yake soon. Yeah.
Okay, umetuambia pia unafanya kazi ya kusupport video vixen. Mimi nataka kujua mtu akihitaji video vixen kutoka kwa Doze, ni sheria zipi anazipitia au ni makubaliano gani anayapitia ili aweze kumpata?
Kwanza kabla ya yote lazima nijue video vixen wangu anacheza kwenye part ipi ya wimbo, lakini pia nijue director anayeshoot video, audio ilipokuwa imeandaliwa, kwa sababu tunachokuwa tunakifanya ni kutengeneza brand, kuwakuza watu, lakini sio kuwashusha. Kwa hiyo inawezekana mtu akaja akawa na hela lakini akawa na nyimbo ambayo ya kawaida, akataka labda video vixen wangu ahusike kwenye video yake, siwezi karuhusu hicho kitu. Kwa hiyo kwanza naangalia muhusika ambaye anakuja kumhitaji video vixen amejipangaje, ana malengo gani na kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu lengo sio tu afanye basi imeisha, no. Hata kama unalipa, ni lengo ni kwamba unafanya kazi uipush isogee, nimtangaze video vixen wangu, pia utangaze kazi yako. Yeah.
Okay, tunaona kuna ma video vixen wengi ambao wanapita pia kwa meneja Doze, lakini we kama unawatoa chini hivi, unawatengeneza, wakifika juu huwa wanakataa ili chimbo, wanasepa kabisa. Tatizo linakuwa ni nini?
Unajua sisi binadamu tuna upeo tofauti. Unajua mimi kila siku zote mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu kwenye jambo lolote. Nasema tuna upeo tofauti kwa sababu gani? Leo hii Modizo, wewe unanioji mimi, sawa? Kuna watu walikopo hawakufahamu, lakini kupitia hiki chombo cha habari ambacho unanioji nacho mimi, watu wamekufahamu wewe. Lakini leo hii kuna media nyingine itakuhitaji wewe mbali na hii. Itapokuwa imekuhitaji wewe, kwa sababu ile media imekuona wewe kupitia hapa, lakini wewe utasahau kwamba wewe ile imekuona kupitia hapa, wote amini imekuona kupitia kipaji chako. Kumbe sio kweli. Kipaji chako ulikuwa nacho muda mrefu, lakini kwa nini ile sikuone mapema? Yeah. Kwa hilo ni tatizo ambalo nafikiri watu wengi wanalo, kuto kukumbuka walipotoka, lakini sio wote, ila ni baadhi ya watu kushikana masikio, companies. Lakini watu wote mimi nahakikisha mtu yote ambaye aliotoka mikononi mwangu, hata kama akiondoka kwa ubaya, atarudi. Na wapo ambao wamerudi, ambao watu wanafahamu. Na watu ambao wananijua mimi the way mimi lifestyle yangu wananifahamu kabisa mimi naishi vipi. Sinaga tatizo na video vixen wangu hata mmoja, nawapenda, naishi nao as a family. Yaani sijui nielezeaje, lakini kikubwa naishi nao katika mazingira kama familia, kama watoto wangu nawalea. Kwa hiyo chochote, yani sipendi mtu kimtokee kitu kibaya au lolote. Kwa hiyo mtu yeyote akitoka kwangu mimi, akitoka kibahati mbaya, yani kwamba ametoka kwa kuongea pembeni tofauti kwamba hivi na hivi na hivi, sio kweli, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuwajenga, sio kuwabomoa. Kwa hiyo inawezekana wewe katika ile misingi ya kumjenga, yeye akaiona ni migumu kwake yeye, akahisi kama unambana au nini, lakini hiyo ndio automatically ya maisha ambayo mimi naishi.
Okay, kuna baadhi ya ngoma ambazo zinaingia kwenye top 20 ya radio mbalimbali na mwisho au mwanzo lazima usikie Manager Doze. Lakini baada ya wiki moja hivi au wiki mbili anakuwa na crash ile Manager Doze, tunatambulishwa new management na nini, tukasema so case ndio kazi za wasanii wetu. Lakini moja ya msanii ambaye umemtambulisha kwenye mziki wa singeli nchini Tanzania tunamzungumzia Meja Kunta. Hivyo inafahamika hivyo, kenda Mlandizi, Morogoro, wapi, kwamba da huyu ni msanii wa Manager Doze, na hata zilipotokea zile story kwamba jamaa amefariki dunia, na hisi umepokea simu nyingi sana kwa sababu watu bado wanajua Meja Kunta ni msanii wa Manager Doze. Tuanze hapa, ulianzia wapi kufanya kazi na Meja Kunta?
Meja Kunta sidhani siko na muda naye mrefu sana, ila muda mchache ambao nilikuwa naye ndo nimeweza kufanya vitu vingi na vikubwa kwa ajili yake. Lakini katika kufahamiana naye Meja Kunta ilikuwa ni mazingira tu ya kawaida. Nilikuwa naona clip zile ambao anakaa library anaimba, unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimevutiwa na kile kitu ambacho anakifanya. Niona mtu kama kawaida yangu mimi ni mtu wa kusupport talent. Kwa hiyo niona huyu ni mtu ambaye ana talent, anaimba vizuri, kwa nini nisimshike mkono? Nafasi ninayo ya kuweza kumsupport, kwa nini siweze kumsupport? Nikamtafuta, kuna binti moja nafikiri anatokea tokea sana kwenye video za Singeli anacheza cheza. Ndo nilimcheki akanitumia namba yake kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kunicheki, nilivyofanya mawasiliano naye, nilivyokutana naye nikajaribu kumuelekeza, nikaanza kumtengeneza. Lakini kabla kuanza project kwanza nitaka kwanza anizoee, azoee mazingira ambayo mimi niko nayo, lakini pia ajue mimi jinsi ninavyoishi na watu, unajua. Kwa hiyo baada ya pale ndo tukaanza kuandaa project rasmi. Nafikiri mwezi wa 4 ilikuwa ni birthday yangu. Baada ya birthday yangu ndo nikaweza kuachia kazi yake ile. Kwa hiyo nilikutana naye katika mazingira kama hayo.
Moja ya ngoma Meja Kunta ambayo ilifanya vizuri na ikamtambulisha pia kwenye mziki wa singeli ni ngoma ya Mam, ambayo pia support ya Manager Doze imehusika 100%. Baada ya ile ngoma tu jamaa kupata mafanikio kadhaa, aidha kupiga hatua moja sehemu alokuwepo na kusogea mbele, dharau zikaanza. So mimi nanukuu pia kutoka kwa watu wa mitaani wanavyozungumza hivyo kuhusiana na Doze na Meja Kunta. Baada ya ngoma ya Mamu tu mabadiliko yalianza pale. Vipi ile ngoma, we kama meneja unaweza kutuambia ili kusogeza pia sehemu gani? Inawezekana mkwanja mrefu umeingia na nini, ikatokea longolongo hapa katikati ya wewe na Meja Kunta, baada ya kuona da, mbona mzigo kama umenisogeza hivi alafu jamaa hivi na hivi,
Msanii unapokuwa unamtengenezea brand anavaa kupitia nani?
kupitia meneja
Msanii anapokuwa na management au anapokuwa anatengeneza, anapokuzia brand yake kwenye masuala madogo madogo, katika swala zima la kuhakikisha kwamba anakula, anaishi sehemu ambayo inaeleweka, lakini pia kusimamia kazi yake kuhakikisha inawafikia jamii ni jukumu la nani?
la meneja pia.
Kwa hiyo nafikiri jibu kamili utakuwa umelipata.
Bana, iko hivyo. So mpaka sasa hivi kuna chochote kinaendelea kati ya wewe na Meja Kunta?
Sina tatizo naye. Mtoto mdogo, mdogo wangu. Unajua mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida sana. Sinaga kinyongo. Yaani unaweza ukanikasirisha leo nikakaa Lakini baadaye nikaja nikafresh kwa sababu sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, alafu sisi hii duniani hapa sisi ni watu ambao tunapita, unajua. Kwa hiyo tusijaribu kutengenezeana chuki ambazo za kipuuzi. Kwa hiyo mimi binafsi hata kama nimemsupport ama nimetoa chochote kile kwa ajili yake, sikuwahi kukaa kumchukia, ila kitu ambacho kimetokea mimi lilinifanya nikae naye mbali. Ushaelewa? Yaani sikuhitaji tena ule ukaribu kama zamani, unajua maisha yanapobadilika kuna vitu ambavyo vinatokea ndio vinapelekea kwamba kila mtu afanye mambo yake sasa. Yeah, yeye kashaona kwamba mimi bwana blaza kashanipeleka mjini, sina sababu ya kwenda kurudisha shukrani, ngoja nifanye hiki, nifanye hiki. Ni yeye na maisha yake, ushaona? Kwa hiyo mimi binafsi nadili na mambo yangu kwa sababu yeye alikuja mimi alinikuta kama meneja na sio nimeanza naye msanii Meja. Mimi nishafanya kazi na Mario, nishafanya kazi na Mr Nice, nimefanya kazi na nani? Huyu Enoch Bera, wasanii wengi sana. Yaani ukifuatilia mzunguko wa kazi zangu mimi ama nafasi yangu mimi utajua mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi na wasanii wengi sana, ila nilikuwa ni mtu ambaye nakaa sana nyuma ya pazia kwa sababu nilikuwa sina maisha ya show off.
Okay, labda kuondoka kwa Meja Kunta kwako kwenye mikono yako ya meneja Doze, alishawahi labda kukutumia message da brother Soul bana, zile ni hasira labda na nini, lakini sasa hivi niko maeneo fulani, kwa naomba tusapotiane kama zamani, au kapige kimya mpaka leo?
Hakuna, hakuwahi kunitafuta. Hakuwahi kunitafuta kwa simu yake. Sasa unajua mimi ni mtu ambaye najielewa na akili zangu, ni mtu ambaye na heshima yangu. Leo hii mtu ambaye mimi nimekaa naye kama mdogo wangu na kumsupport kuhakikisha kwamba namsimamia like msanii wangu, alafu leo hii labda nipate taarifa za samahani ama nipate taarifa kutoka kwa mtu mwingine mbali na yeye, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo binafsi alikuwa anatumia tumia baadhi ya watu bana, kuna hiki na hiki na hiki. Sasa mimi siwezi nikakubaliana na maongezi ya watu wakati yeye mwenyewe yupo. Namba yangu mimi si ana uwezo wa kuipata popote pale. Ana uwezo wa kunitafuta akanipata. Bado ana nafasi. Bana bro, kuna 1 2 3. Hamna tatizo. Mimi sina shida naye, sina tatizo naye kabisa.
Okay, labda meneja yake mpya sasa hivi ambaye anamsupport Meja Kunta alishawahi kukutafuta kukwambia bana Doze, mlikuwa na mkataba gani na ujamaa? Umemaliza mkataba naye, mimi nataka kufanya naye kazi, au naye alifanya tu makubaliano na Meja Kunta kuangalia huko kwa meneja Doze?
Hiyo ndo mnafiki wa kwanza, lakini unafiki wake hajaanza yeye. Kuna mtu alianza kuwa mnafiki afu akaja kuungana naye kwenye unafiki. Kwa hiyo nafikiri kitu hicho kicho alichokuwa amekifanya alifanikiwa, lakini sasa mwisho wa siku yeye kuja kunitafuta mimi bado haiwezi kuleta picha ya kusema kwamba yani kuna ukweli kwa habari ambayo inaendelea. Kwa maana leo hii wewe ulimkuta msanii kupitia mikononi mwangu. So far ulikuta kwamba ilikuwa audio imeshatoka, video imetoka. Kupitia mimi mwenyewe nilimpromote msanii wangu, nilimsimamia kwa kadri ya uwezo wangu kutumia akili na kila kitu kuhakikisha naenda mjini. Alafu umekaa tu umekaa hivi, unajua wanatega kama midomo ya sijui tuseme ya ndege, unajua ile hivi kwamba kikija kitu yani ndio hivyo, ubosi, yani ubosi fulani, ubosi uchwala. Bosi ambaye anajiamini siku zote, brand ya msanii anaanzisha mwanzo. Yani unaanza na msanii from the scratch, lakini sio kuja kumdaka msanii kupitia mikononi mwa mtu ambaye kamsupport. Huwezi kuwa manager hata siku moja. Hilo swala mimi waga napingana naye. Watu wanamuitaga yule sijui manager, mimi namuona yani mtu yote akimwona yule manager mimi naona wote hawana akili.
Na ikatokea sasa hivi kwamba jamaa Meja Kunta anataka kurudi kwa meneja Doze, kuna masharti yoyote utamwekea
Nafasi hamna.
ya kurudi?
Yeah.
Bana, endelea kutazama Taarifa Africa TV. Na dhumuni la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunaweka sawa, sababu yamezungumzwa mengi mitaani kati ya Doze na Meja Kunta. Huenda kuna vitu pia ulikuwa uvifahamu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna vitu nilisikia nikasema a acha tuzungumze tujue ukweli. Na sasa hivi jamaa anafanya vizuri kwenye hicho anachokifanya. Mimi nina imani kuna heshima pia huwa inakujia kwako. Yani
Of course siwezi nikakataa, heshima inaongezeka kwa sababu unajua uzuri wake mimi sio mtu ambaye na nini, kama nilivyosema kwanza, sina show off sana. Yaani mimi mara nyingi naaminigi sana kwenye kufanya kazi kuliko kujitangaza mimi kwamba mimi mtu fulani bwana manager Doze hivi. Mimi hizo sinaga. Mimi napambana na kazi zangu, wote nikubali kwenye kupitia kazi zangu, lakini sio maneno maneno ya mdomoni au nikae mbele ya kioo nianze kuongea ongea sijui hivi na hivi, sinaga hizo.
Ilikuja taarifa ya kifo cha Meja Kunta ilikuwa inasambaa hivyo pale Instagram. Nina imani ulipigiwa sana simu, lakini ulivyopata ile taarifa kama meneja wa mwanzo wa Meja Kunta, ulikuwa kwenye hali gani?
Na unajua taarifa ya kifo sio tu kwangu mimi, kwa mtu yoyote. Inapokupata taarifa ya msiba Sio taarifa ambayo mtu anaweza kuweka katika hali ya kawaida. No matter una tatizo naye mtu au una tatizo naye. Lakini inapokuja taarifa ya msiba ni taarifa tofauti, kwa sababu unajua lile ni jambo kubwa sana kwamba yani chochote ambacho utakifanya lakini hakiwezi tena kurudisha ukweli wa zamani. Unajua? Kwa hiyo nafikiri taarifa ilivyokuwa imekuja sikuwa na hali nzuri, nilikuwa tu katika hali tofauti kwa sababu nilikuwa na huzuni kwa kitu ambacho kimetokea, nikiangalia kwamba bado bwana mdogo ni mtu ambaye ana talent nzuri, anapambana, anajua nini ambacho anakifanya. Yeah, kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye mwenye simanzi, kama pia kama meneja ambaye nilikuwa namsimamia kuona kwamba msanii wangu mbona haja survive kwa muda mchache tu, anaanza tena yanatokea mambo kama haya tena vifo, sijui amefariki. Yaani nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Lakini yote kwa yote huzuni ni kitu ambacho lazima kibebwe kwenye taarifa yote mbaya.
Bana sawa. Na baada ya kugundua kwamba ni story tu zilikuwa zinatengenezwa, sababu kuna mkwaju, kuna ngoma inataka kuja, kifo sio cha kweli, niambie wewe ulitamka nini kama meneja wa mwanzo, meneja Doze?
Mimi nilisema yani Meja hajielewi na uongozi wake pia haujielewi. Ushaona? Niliongea vile kwa sababu kama mimi nilimtoa msanii kupitia kipaji chake, sio kiki, unajua? Yaani siku zote unawezekana ukafanya kiki alafu ukaja kuachia ngoma ikawa haina uzito kuzidi kiki. Sijui umeelewa? Unamfelisha msanii, unampunguzia mashabiki, unapunguza upendo kwa wadau ambao wanamsupport, lakini pia unapunguza ile uaminifu kwa watu. Unajua? Kama umeweza kucreate, ukakaa chini kwa create kifo, ina maana wewe unaweza ku create tatizo lolote lingine ambalo unawezekana ukataka hata kupiga hela kwa watu na bado ukapiga hela. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote ni kitu ambacho unatakiwa kwanza ufikirie.
Haina noma. We meneja Doze, Dulla Makabila angekuwa msanii wako anakuja na idea ya ngoma kama ningekuwa demo, we kama meneja ungeipitisha hii project?
Kwanza kaiba ile idea sio yake.
Ameiba ile.
Ile nyimbo kabisa, wewe ingia YouTube andika tu Makzube nini, andika Makzube alafu mwisho kule ningekuwa demu.
Kwa ile ni project ambayo ilikuwa ishafanyika.
Yaani ni project ya Makzube. Sema wote wanajuana, unajua wale wote sijui ni Wazaramo, sijui watu gani, lakini wote wanafahamiana. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu kwa wao kuelewana. Kwa sababu yani nilichokuja kushangaa, Makabila kafanya ngoma, kipindi ngoma ile ishatoka, kairudia ile ile. Alafu mbaya zaidi ni kwamba alipokuwa amerudia, Makzube kaenda kafanya interview, anaelezea tukio la ngoma yake jinsi ya kuibiwa. Inakaa video inakuja kutoka, Makzube yupo kwenye video. Wewe unavuta picha gani hapo?
Duh, kweli huu mchezo.
Wanatuzingua tu wale. Makabila anatakiwa ajipange sasa hivi, ni msanii mzuri lakini muziki wa sasa hivi wa Singeli umebadilika, sio wanaimba vile vile kiasi badilike. Muziki watu wanataka, yani wanataka uandishi mzuri, wanataka melody, wanataka ladha, watu wasikilize kitu ambacho wanakifanya. Lakini kila siku mara sijui ungekuwa demu, ungekuwa shoga, sijui ungekuwa nini, sio vitu vizuri. Kwa hiyo nafikiri afanye muziki wake ule ambao watu washamzoea.
Na kulikuwa na sababu ya Dulla Makabila kujibadilisha muonekano sababu ya hii project yake.
Yeah, ilikuwa na sababu, sikutengeneza attention, ilikuwa ni attention nzuri kwa sababu ilikuwa inabeba uhalisia. Na ile ni sanaa unajua. Mbona ushangai Joti akiwa kavaa dela, akiweka makalio nyuma. Tatizo la Bongo sisi tunaishi kwa ukalili sana. Makabila alitumia ubunifu wake mkubwa tu katika kuhakikisha kwamba anaipush project yake na wafikia wadau wengi, anatengeneza attention nzuri kwenye jamii na kuhakikisha muziki wake unafika. Lakini sio kwamba yeye ndo anashiriki vile vitendo, no. Ile ni sehemu ya sanaa. Yeah.
Okay, top 5 ya kwako ya wanaofanya singeli sasa hivi Tanzania ambao unasema hawa mimi ndio top 5 ya kwangu. Nani na nani?
Wasanii wangu tu.
Wote yule anayefanya singeli, yani nataka wale watano bora.
Sasa hivi hakuna msanii ambaye anafanya, hakuna singeli kali sokoni.
Hakuna.
Sijaona bado.
Upepo tupu.
Yaani sasa hivi ukija kuangalia soko la singeli sasa hivi, ngoja tuje kuwanyoosha. Mimi muda si unakaribia, tunawanyoosha sio muda mrefu. Lakini ukiangalia sokoni sasa hivi hakuna ngoma kali. Ujanja ujanja tu ambao wanaofanya, mara ukafanya hivi, mara hivi, mara si hivi, mara hivi, mara kwio, mara sijui ukafanya ndege hivi, mara nyoo hivyo, lakini hakuna mziki mzuri. Yaani huo ndio uhalisia, ujanja ujanja. Ngoma inadumu mwezi mmoja imeisha. Mamu ina muda gani?
Mamu imekaa sana na mpaka leo kama mpya.
Yaani kila ukisikiliza bado unatamani kuisikiliza tena. Sasa ule ndo mziki mzuri. Mziki mzuri unadumu siku zote. Ukiona ngoma imeenda sokoni, kelele kibao, mwisho wa siku ndani ya mwezi mmoja imezima, hakuna jambo. Haiwezi kuwa ngoma kali, huo ni uongo.
Hivi meneja Doze kashawahi kupiga story na msanii wa singeli Eskide?
Mwanangu sana, sema yule anazingua.
Kwa nini?
Alizinguaga dogo Meja alipokuwa amezingua akatoa nyimbo afu akanigia mimi msala, nikaonekana mimi kama labda nimemtuma kwamba Meja yeye amkanyagie Meja. Sasa kile kitu sikulizika nacho kiukweli. Eskide ni mweu kama jina lake, ni mweu kweli yule.
Jamaa anajiita jina jipya sasa hivi, anajiita Hakimu.
Wa wasanii nchini Tanzania, kwamba ukizingua asubuhi uko studio, unahisi hili litamkaa jina la Hakimu?
Yaani yule kukanyagia wasanii ndo maisha yake. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anawezekana labda anaweza usije ukamfikiria mtu, labda kwa mfano kama mimi ilivyokuwa imetokea kwa Meja, watu wakachukulia kwamba huyu kwa sababu yuko afanye kazi na Meja basi kamtuma Eskide. Mimi sina roho hiyo. Ila Eskide mwenyewe ni akili yake, na ndio maana anajiita mweu.
Ni akili yake.
Ushapata tafsiri ya mweu, mweu ni mtu ambaye anaendesha akili yake anavyotaka yeye. Yaani sio kwa mtu yote, kwa ushauri kwa nini. Kwa hiyo sasa ukishajua hiyo tafsiri ya neno mweu, basi unajua kabisa huwezi kupata shida kujua kwamba hiki kitu alichokifanya huyu alishirikiana na huyu au alifanya nini.
Kuna story ambazo nataka tuziweke sawa hapa na mwanangu Doze. By the way, unajua unaweza ukapewa sifa ya mtu na ukapewa mabaya ya mtu. Doze ni moja ya mtu ambaye unakutana na hiyo story sasa. Eh bana, Doze ni moja ya mtu ambaye anapita sana na dada za watu mzee wangu. Hivi vipi?
Hapana, sio kweli. Mimi mtu wa Mungu sana. Hata ukiangalia status zangu kila nikiamka, yani lazima nimkumbuke Mungu. Yaani sio tu kwenye status. Nikiamka lazima nimkumbuke Mungu.
Naonaga mwanangu, naonaga.
Yeah, mimi ni mtu wa Mungu sana. Tofauti na maisha ambayo watu wananiona ya kawaida, yani katika real life yetu ile ambayo tumetokea huko tulipokuwa tumezaliwa ama mazingira ambayo tumekulia, ni watu ambao tunaijua sana dini. Yeah. Huwezi kunikuta mimi nyumbani eti naenda sijui kichwa wazi hata siku moja. Lazima nivae kofia. Yeah.
Eh bana Doze, tunakuona uko karibu sana na watoto wakali mzee wangu. Na hata posters ambazo umeposti pia kwenye akaunti yako ya Instagram ambao wao watakuwepo pia kwenye pool party. Ni watoto fulani hivi yani wa kwenda. Ni moja ya raia ambao unafanya nao kazi au ni watu tu wa kando kando ambao pia wanamsupport Doze kwenye yale ambao anafanya?
Na majina mengi mimi mwenzako, unajua majina yangu mengi yameundwa na vitu. Yaani ukizungumzia Doze, unaweza ukasema dadi yao, ushaona? Unaweza ukasema Young Daddy, unaweza ukasema Dingi Baili, ushaona, ukasema daddy ya watoto wazuri. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na marafiki wa kila aina, wa kike, wa kiume, unajua? Lakini wingi wa watoto wa kike umekuwa mkubwa, yani kwa upande wa watoto wa kike umekuwa ni mkubwa kutokana na kazi ambazo tunazifanya. Unajua sanaa ina vitu vingi. Ukimsupport msanii lazima utahitaji mdada wa kike aweze kuisupport ile kazi, kwa sababu yeye ndo watu wanapenda kumuona mdada akicheza au akifanya chochote kile, unajua. Aya, leo hii ukiwa unataka kufanya video lazima umweke mtoto wa kike. Unajua, kwa hiyo mimi nimekuwa na ukaribu na watoto wa kike sana kwa sababu tu ya kazi na nafasi zetu ambazo tuna majukumu ya kila siku. Lakini sio kusema labda natoka kimapenzi, hapana. Sijawahi kudate na video queen wangu, sijawahi kudate sijui na rafiki yangu wa kike. Yaani mimi wote wanangu naishi nao fresh yani.
Na Doze ameoa.
Hajaoa baba.
Eh bana, hii hapa ni Taarifa Africa TV. Kipi tukifahamu? Tumalize hivyo. Kipi tukifahamu kutoka kwa manager Doze?
Usichokifahamu, mimi ni mtu ambaye napenda sana utani. Napenda sana utani. Napenda kuishi na watu vizuri, lakini napenda kukaa na watu ambao watanigea mawazo mazuri kwenye kunishauri, kuhakikisha kwamba tunalisongesha taifa letu, kuwagea nafasi vijana. Yaani sina roho mbaya, ni kiufupi. Mimi ni mtu ambaye naishi kawaida, naishi kwenye maisha ambayo mwanadamu yote anatakiwa aishi. No matter awe tajiri, awe superstar, awe nani, yani unatakiwa uishi maisha ambayo jamii yote isikutenge, isikuone wewe tofauti. Yeah.
Eh bana, swali la mwisho tu, kwa mtazamo wako wewe kama meneja, unahisi kabisa mziki wa Singeli umepiga hatua au umedrop?
Umepiga hatua. Yeah. Mimi ndo ambaye nimeipigisha hatua Singeli, kwa sababu ukiangalia katika nyimbo za Singeli ambazo zimewashawishi wadada wengi mjini sasa hivi kuisikiza Singeli ni Mamu piga huo. Yani wewe toka hapa hadi yani bishana toka hapa hadi Kariakoo. Afu angalia ni kila utakayebishana naye atakupa jibu gani. Mwambie bwana, katika Singeli ambazo zimeshawishi watoto wa kike au watu hata watu wa kishua, wa mama, wa baba yani kushawishika na kupenda mziki wa Singeli ni kupitia mziki wa nani? Utaambiwa Meja. Kwa ukishamtaja Meja unataja saini yangu, kwa sababu mule kuna Dingi Baili, kuna Meneja Doze mule mule utaua umo umo yani.
Eh bana, sisi tumemaliza jambo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Tulikuwa tunapiga story na meneja Doze. Sasa umeelewa vitu gani ambavyo vinaendelea kati ya meneja Doze na Meja Kunta. Wao hawana rongorongo, kila kitu kiko sawa, ila kila mmoja anafanya kazi kwa upande wake. Mimi naitwa Maudizo kutoka Taarifa Africa TV.
Yo yo, wananiita Meneja Doze, dadi yao Dingi Baili, unatazama Taarifa Africa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel hii ya Kibabe. Taarifa zote za mjini zinapatikana kupitia Taarifa kama jina lake, Taarifa Online TV. Tukutane humo yani.